Nenda Dida, kifo kimetuonesha tena mabavu yake. Kila mwenye moyo wa nyama ameipokea kwa huzuni taarifa ya kifo chako. Natamani ungelipewa dakika moja uje uone watu wanavyokupenda. Kila nafsi ina hofu, kesho ni zamu ya nani kati ya hawa tunaocheka nao? Ni nani na uhakika wa kuamka tena na pumzi zake kila asubuhi? Mwenye busara mmoja alisema, kama alam ndiyo inayotuamsha, tuiweke monchwari tuone mambo. Hizi pumzi zetu ni nini zaidi ya zawadi ya muda mfupi tunayovimba nayo? Kifo ni mawaidha, tusikufuru kuondoka kwa Dida. Tumuombe dua, nuru iangaze kaburi lake na kinywa chake kiwe na kauli thabiti mbele ya Mola wake. Kama jibu ni kifo, ni nani angekubali kusikiliza swali? Machozi yetu yamebeba ujumbe kwako Dida, uligusa mioyo yetu. Hatuumii kifo chako, ila tunasherehekea zawadi ya maisha yako. Kwa asiyekujua tutamwambia ameondoka mwanamke shupavu aliyeishi ndoto kubwa kwenye kiwanda cha burudani. Tutawaambia kaondoka binadamu aliyetekeleza kusudi la pumzi zake mpaka pale alipofariki kifo chake. Rest in peace. Tangulia na sisi tunakuja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.